Nimeamka asubuhi na andiko la Mhubiri sura ya 3 ili nitie moyo mtu mmoja hapa ambaye anaona kama Mungu amemsahau. Ili nitie moyo mtu fulani hapa anaona kama Mungu amechelewa. Ili nimtie moyo mtu fulani hapa anaona Mungu kama hamjui. Ili nimtie mtu moyo hapa anaona Mungu amemwacha. Ili nimtie mtu moyo hapa anayedhani hilo jambo haliwezekani kwake. Mhubiri sura ya 3 kuna maneno ambayo ni very common, tunayafahamu wengi. Maneno haya yanasema kila jambo lina wakati wake. Lakini kuna jambo limejificha kwenye hili fumbo ambalo nataka nilikwambia siku ya leo. Mhubiri 3 mstari wa kwanza na kuendelea, utakuta kuna maneno very common tumeyazoea. Kila jambo lina wakati wake, na akataja mambo kadhaa pale. Mhubiri anaposema kila jambo na wakati wake na akatoa mifano kadhaa, inawezekana tukaelewa, lakini kuna jambo moja nataka nilifichue hapo ndani ya dakika chache, na mwishoni Mungu atakuwa amekuencourage. Hasa upande huu mko vizuri, Mungu ata encourage. Na upande ule amka, Mungu ata encourage. Na upande huu amka, Mungu atakuencourage. Wanakwaya amka, Mungu atakuencourage. Nasema hapa rumu amka, Mungu atakuencourage. Wewe unaniangalia amka, God is encouraging you wherever you are. Listen, katika maisha haya, hizi ni fakti za maisha ambazo ziko kwenye Biblia pia. Wakati kwanza dunia tumefundishwa na ndivyo ilivyo, ina umbo kama oval, kama duara. Lile duara tafsiri yake, lile duara tafsiri yake. Ndio maana ukienda kwenye magari yanayotembea, mfumo au muundo wa matairi ni ya duara. Hello? Duara ni mojawapo ya tafsiri ya kwamba ni kitu kinachozunguka. Tafsiri ya duara ni kuzunguka, moja hapa tafsiri ya duara. Na neno kuzunguka au kurotate, maana yake unaweza ukafika mahali ambako ulianzia. Duara linapokuwa linazunguka au tairi la gari linaenda lilipoanzia, linarudi lilipoishia, linaenda lilipoishia, linarudi lilipoanzia. Maisha yako hivyo. Maisha ni duara. Dunia tulionayo ni duara. Na kama ni duara inaweza kwenda ikazunguka ikarudi ilipokuwa. I want to tell you, dakika hii unaweza kuta kuna mtu analia kafiwa. Dakika hiyo hiyo kuna mtu anafurahi kapata mtoto. Kwa nini? Kinachofanyika sehemu nyingine huwa kimefika mwisho na kuna mwingine ndo kinaanza. Dakika hii kuna mtu anapata divorce. Dakika hii kuna mtu amesamehewa, ndoa imerudi. Dakika hii hii. Dakika hii kuna mtu kachumbiwa. Dakika hii kuna mtu kaachwa. Dakika hii hii kuna mtu analia njaa. Dakika hii kuna mtu kashiba. Hii hii. Maisha hayafanani, lakini pia maisha hayagandi kwa mtu mmoja. Maisha hayafanani, lakini pia maisha hayagandi kwa mtu mmoja. Why yagande? Kwa sababu maisha ni gurudumu. Gurudumu ni lugha ya Kiswahili lakini kimaanisha tairi. Maisha ni gurudumu linaloenda. Na kwa sababu maisha ni gurudumu, I want to encourage you. Mahali ulipo kuna sehemu unaenda. Nasema mahali ulipo kuna sehemu unaenda. Ni swala la muda. Wakati gurudumu linaanza kutembea, huwa kuna sehemu gurudumu linapoingia kwenye matope, sehemu ya kwanza kuingia kwenye matope, sehemu nyingine inakuwa safi. Tu kama unanielewa. Baadaye na ile safi na yenyewe inaingia kwenye matope. Yote baadaye yanakuja yanaingia nchi kavu, yanakuwa masafi. Lakini kwa kila mtu na wakati wake. Utakapoingia kwenye tope, yale ya mbele yataingia kwenye tope, yale ya nyuma hayajaingia kwenye tope. Yote yanajikuta yameingia kwenye tope. Ya mbele yanaanza kutoka kwenye tope, ya nyuma pia anafuata anatoka kwenye tope. Ni swala tu la nani katangulia kuolewa, ni swala la nani katangulia kuajiriwa, ni swala la nani katangulia kupata cheo. Matairi ya mbele yametangulia, ya nyuma yanakuja pia. Haya maisha ni duara, usikate tamaa. Kila jambo na wakati wake. Kila jambo na wakati wake. Kila jambo na wakati wake. La kwako lina wakati wake. Nimekuja hapa kukufariji. I came here to encourage you. Your time is now. Your time may be tomorrow. Your time may be next week. But there is your time.
There is your time. There is your time. Somebody shout, there is my time. Hebu keti. Hebu weka andiko ulione. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Wakati kuna mtu anazaliwa hapa. Okay, najua kuna watu wanasema huyo mtu akizaliwa kuna wakati atakufa. Ni sawa, lakini kuna maana iliyojificha kwamba wakati kuna wengine wanazaliwa, kuna wengine wanakufa. Aha. Wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa waliopandwa. Watu wengine wanapanda nao. Kupanda maana yake ni kuestablish, kujenga, kuweka foundation. Wengine wanang'oa. Now, aha. Wakati wa kuua na wakati wa kupoza. Kupoza maana yake tu, yaani kupoza maana yake tu, kupoza maana kufanya jambo lipoe, to cool down. Kwa hiyo kuna wengine wanapoa nao. Yaani maisha yalikuwa yamechemka nao. Kupoa kuna kuzungumza hapa maana yake mambo yanakuwa shwari, cool. Nachotaka kukuambia hapo ulipoketi hapa. Hapo ulipoketi hapa. Kuna mtu hapa aliko nyumbani kule. Sasa hivi analia muone Mungu, lakini kuna mwingine hapa hapa kabla sijatoka atamuona Jehova. Sijui ni wakati wa nani leo. Nasema sijui ni wakati wa nani leo. Sijui ni wakati wa nani leo. Mhubiri anaenda kusema hivi. Aha. Wakati wa kuua na wakati wa kupoza. Wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Kuna mwingine anabomolewa sasa hivi. Alama imepita. Lakini kuna mwingine anajenga sasa hivi. Maisha yafanani, lakini maisha pia yagandi. Watu hawanielewi. Tuendelee. Wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Hii ndio problem. Ndio maana hata ningesema mcheke wote hapa, haiwezekani. Mtu akicheka ni kama vampire. Si wakati wa kucheka. Naongea na watu ambao ni mavampire sijui. Kuna mtu mwingine kuna wakati wake wa kucheka na kuna mwingine wakati wa kulia. Jamani, maisha ni kubadilishana. Listen, najua kuna watu wanajua huwezi kufika hali ile. Hapana, ni maisha ni utafika hiyo hali. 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 Maisha ni kubadilishana. There is no permanent situation. Tajiri leo anaweza kuwa maskini. Si, amnielewi. Najua nikiongea katika hiyo negative side hamtaki kunielewa. But that is the reality and the fact. Tajiri anaweza kuwa maskini leo. Maskini akawa tajiri leo. Haihitaji process. Inahitaji kitu kinachoitwa nini? Time. I decree, I declare someone here to be rich. It will not require a process. It will require to you to fix yourself in the time. I fix you in your time. I fix you in your time. I fix you in your season. I fix you in your time. Somebody shout, my time. Ket. Maana anasemaje, kuna huu wakati kuna wengine wanalia, wengine wanacheka. Muda huu, yani hapa hapa. Inaweza isiwe hapa. Nyumbani. Nje ya nchi. This time kuna mtu analia nao. Lakini kuna mwingine nao anasikia kucheka. Maisha haya. Ndio maana nikuonye, never katika maisha yako ukafanikiwa kwa dharau watu. Kuna formula moja ya maisha inaitwa kutangulia. Kuna wakati wengine kuna watu vitu mnavyo, si sababu you are so wise, umetangulia. Wewe uliyetangulia, kuna watu wanakuja. Najua mtanyamaza. Katika maisha kuna wakati mwingine ukiona kiburi kinakuendea haraka sana, jirudi haraka sana, jicontrol. Utajificha wapi kipindi watu hao unaona ni watumwa, watu hao unaona ni watu ambao hawafai, wakawa juu yako kesho? Nilijua hii hamwezi kupiga makofi. I came here to teach you. Be very very careful. Maisha yanazunguka kama gurudumu. Nimekupa mfano mzuri wa magurudumu ya gari, yaliyo mbele na yaliyo nyuma. Kwa hiyo kuna watu ambao magurudumu yao, kwa sababu dunia inazunguka, yako mbele. Yuko mbele kapata cheo, yuko mbele kapata ndoa, yuko mbele kapata hili, yuko mbele kapata hili. Hajui kuna wengine wanakuja nyuma. Ngoja niwaambie, gari linalotembea kutoka hapa kwenda sehemu fulani, mimi sasa tunatoka hapa naenda Morogoro, gari hili kirudi, gari hili kirudi, gari hili likifanyaje? Halirudi likaacha matairi kwa sababu amefika Morogoro. Japo yako nyuma, japo yako nyuma, yanaenda yanarudi tena. Kwa kuna watu wengine wanafikiri wanaenda maisha kama dunia ni ya kwao.
No, tuko nyuma tunakuja. Na lile gari ikifika Dar es Salaam na ya nyuma imefika Dar. Likiingia Mwanza na ya nyuma imefika Mwanza. Issue inakuja utakapoambiwa weka reverse, rudi hapa. Atakayeanza kwenda mpaka mtu alipokuambia weka reverse ni ya nyuma. Dunia inaweza kubadilika any moment. Kuna wakati Mungu anaweka gear reverse. Wale walio nyuma ndio wanaanza kuelekea kwenye uelekeo. Are you ready somebody? Naiomba gear reverse kwenye maisha ya mtu hapa, ili matairi yanayoanza kutembea yawe ni ya nyuma. Keti. Hakuna situation permanent. Aliye nyuma anaweza kuanza kuendelea mbele, aliye mbele anaweza kwenda kwa nyuma. Hata asipokuwa mbele ukifika na anafika. Acha kiburi, maisha yana change. Katika watu ambao wanawaambia always, namba moja ni viongozi wa siasa. Wangekuwa wanaweka akiba ya maneno. Hakuna watu wanaishi maisha magumu mambo yakibadilika kama viongozi wa siasa. Wengine mnawajua. Hata watembee mjini, atawaambia nini watu? Na unakuwaje na kiburi kwenye cheo cha kura? Na unakuwaje na kiburi kwenye cheo cha kikatiba ambacho kesho kinaisha? Mwambie mwenzako kusalimia watu, vyeo havidumu. Mwambie tena, salimia watu, vyeo havidumu. Mwambie mwenzako, tangu tumekuja hapo hujanisalimia. Kwa sababu wewe ni fulani. Hiyo nafasi yako unajuaje ni yangu kesho? Mwambie mwenzako ataki kusikia, nisalimie, hela hazidumu. Mwambie mwenzako, nisalimie, pesa huwa hazidumu. Mwambie ongea na mimi vizuri, maisha yanabadilika. Niwahi kuona gari moja imeandikwa kwamba ishi na watu vizuri, sponsor huwa anafariki. Kuna kingine akipata sponsor mjini hapa akasalimie watu, inawezekana hata kuacha ila atafariki. Nawatia moyo, hali yako haitabaki hivyo. Hebu anza kujiona, hali yangu inazunguka, kuna mali inaenda. Kwa nini inazunguka? Inautafuta nini? Wakati. Ndio maana dunia inapojizungusha kwenye muhimili wake tunapata wakati ambao ni nini? Usiku na mchana. Kitendo cha maisha yako kuzunguka inatafuta nini? Wakati. Narudia, dunia ikijizungusha kwenye orbit yake inakuwa inatafuta kitu kimoja tu, time. Moja tu kinaitwa time, ambacho tunapata masaa 12 ya mchana na masaa 12 ya usiku. Kwa hiyo watu wanaona inazunguka, lakini yenyewe inasema mimi natafuta time. Kwa hiyo watu wanakuona unazunguka, unazunguka, unaitafuta time yako. Hiyo time inakuja. Are you encouraged? Na Mungu akubariki. Amen. Piga Yesu makofi sio kidogo. Now, lengo langu lilikuwa ni kukuandaa ujue kwamba kuna watu ambao Mungu amewaletea wakati wa kufanikiwa ambao ni leo.